Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wadaa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wafuatiliaji wafaidika na mawaidha, tukiwa katika darsa hizi za itikadi na tukiwa leo katika darsa ya tano kupitia kitabu hichi cha Nuru Tauhid ambao ni uandishi wa Sheikh Al-Allama Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Mandhari rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu, naye ni mmoja katika wanavyuoni wetu walioishi Zanzibar katika karne za nyuma kabla ya karne hii tulionayo. Na tukiwa katika darsa ya tano kama tulivyoeleza jana, tukiwa katika darsa ya nne ya kitabu hichi, Shekhe aliingia katika maudhui ya kumtakasa Allah mtukufu na uwezekano wa kuonekana, na akaeleza kwamba hakuna uwezekano wa kuonekana Allah mtukufu kwa sababu katika malazimisho ya kukiona kitu kwa macho ya binadamu ni kitu hicho kuwa na rangi na kukita katika sehemu fulani na kudhibitiwa kwa wakati fulani, na vile vile kuwa na mwelekeo wa kukielekea, na vile vile kuwepo umbali na ukaribu usiopindukia mipaka, na vile vile ima kukizunguka chote hicho ambacho kinaonekana au kuona baadhi yake, na kwamba zote hizo ni sifa za viumbe na haiwezekani kuwa sifa za muumba ambaye hajafanana chochote katika viumbe vyake. Na kisha shekhe akaleta aya tukufu, laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake chochote Allah mtukufu. Na tulieleza vile vile katika aya za wazi za kumtakasa Allah mtukufu na uwezekano wa kuonekana ni neno lake la tudrikuhu al-absaru, macho yeye hayamuoni. Baada ya hapo shekhe anaingia katika kuelezea manhaj ya kutoa taawili kwa mutashabihat. Na kabla ya kuingia maelezo ya shekhe, tunaeleza kwamba maandiko yaliyokuja ya kisheria, ikiwa ni aya ya Qur'ani au sunna iliyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima yanakuwa ni muhkam au yanakuwa ni mutashabih. Na muhkam ni yale ambayo dhahiri yake ndiyo makusudio yake, na mutashabih ni yale ambayo dhahiri yake sio iliyokusudiwa, kuna maana ya ndani ndiyo iliyokusudiwa, inajulikana kwa vielelezo, au maana iliyokusudiwa imefichika kabisa, hakuna uwezekano wa kuifikia. Na hii muhkam ambayo udhahiri wake ndio iliyokusudiwa iko aina mbili. Aina ya kwanza inaitwa nas, kwa maana hiyo hakuna uwezekano wa kwamba maana nyingine ndio iliyokusudiwa zaidi ya maana moja tu. Ya pili inakuwa ni dhahir, ile dhahir ndio iliyokusudiwa, lakini kuna uwezekano vile vile wa maana nyingine katika maelezo ya aya. Kwa maana hiyo hii nas ndiyo muhkam ya kuasisi itikadi juu yake, na kinachowajibika adhahir katika muhkam irejeshwe katika nas, na vile vile mutashabihat zenye kufikiwa maana yake kwa mujibu wa siyaki ya maneno au kwa mujibu wa muhkamat an-nas inachukuliwa kwa maana ya muhkam, na ambayo hakuna uwezekano wa kuifikia ndani yake inaachwa kama ilivyo bila ya kutoa maana yoyote ndani yake. Tufahamu kwamba ayat au ahadith ambazo ni mutashabiha, hatua ya kwanza inayolazimika ni kumtakasa Allah mtukufu na maana zote ambazo hazikubaliani na utukufu wake Allah mtukufu. Hatua ya pili, je, inapatikana katika vielelezo vya maelezo ya aya au hadithi maana inayokubaliana na utukufu wake Allah mtukufu au haipatikani? Ikiwa inapatikana, basi maneno yanachukuliwa kwa maana inayokubaliana na utukufu wake Allah mtukufu. Ikiwa haipatikani, ni kunyamaza kimya na kuachwa aya kama ilivyo bila kusema chochote kile, au hadithi kama ilivyo bila kusema chochote kile. Sawa? Kwa maana ya mutashabihat, kuna mutashabihati ambazo hakuna uwezekano kabisa kufikia maana yake. Kwa mfano hurufu awaidi suwar, herufi zilizoanzia baadhi ya sura, alif lam mim, utajua maana yake alif lam mim imekusudiwa kitu gani? Huwezi kujua. Sawa. Nun, Yasin, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad, Ha, Mim, na mfano wake. Kwa hivyo baada ya utangulizi huu mfupi, tunakuja sasa hivi katika maelezo ya Shekhe katika darsa hii ya tano. Shekhe anatuambia fawajaba aqlan wa shar'an, basi ikalazimika kiakili na kisheria, raddul mutashabihati min alayati, kuzirejesha aya ambazo ni mutashabihat, ila hadhihi alayati almuhkama, kuzirejesha katika aya hii ambayo ni muhkama. Aya gani hiyo? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ambayo ni aya 11 ya surati Shura. Kwa maana hiyo ayat mutashabihat inalazimika kuzirejesha katika aya hii ya ambayo ni muhkama. Kwa maana hiyo, maana yote ile ambayo italeta mfano wa kiumbe au mfano wa maana za viumbe au kuleta maana yenye lazimisho la kuhitajia na ufakiri, basi maana hiyo haikubaliani na utukufu wa Allah mtukufu na iko pembeni. Sawa. Ka kaulihi ta'ala, mfano wake neno lake Allah mtukufu, wajaa rabbuka, na akaja Mola wako, katika Suratul Fajr aya ya 22, wajaa rabbuka wal malaku saffan safa. Ukisema kwamba kuja hapa kwa mujibu ya dhahiri yake ilivyo, kuja maana yake ni kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na chenye kufanya harakati hiyo ni kiumbe, si Muumba, kwa sababu kitakuwa kimedhibitiwa na sehemu na kinapitikiwa na wakati. Sawa. Kwa maana hiyo kauli hii wajaa rabbuka, na kuja maana ya kuja Mola wako, itakuwa maana inakubaliana na utukufu wa Allah mtukufu, ni kuja kwa amri yake Allah mtukufu. Kuja kwa amri yake Allah mtukufu. Wa kaulihi, na neno lake Allah mtukufu, ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake tu ni zenye kuangalia. Bimaana hii ni aya ya 23 Suratul Qiyama, ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake tu ni zenye kuangalia. Bimaana, kwa maana, ila thawabi rabbiha, kwa maana zinaangalia thawabu ya Mola wake, au ila idhni rabbiha, au zinasubiria idhni ya Mola wake, fi dukhuli ljannati muntadhira, katika kuingia peponi zinasubiria, yani zina katika idhini ya Mola wake ya kuingia peponi ni zenye kusubiria. Ndio maana inakubaliana na makamu ya aya hii kwa mujibu wa siyaki yake.
inaelezea kuhusiana na siku ya Kiyama, kabla ya waja wema kuingia peponi na kabla ya waja waovu kuingizwa motoni. Wujuhun yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo ya Kiyama ni zenye kumemeta, ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake tu ni zenye kuangalia. Ni mwangalio wa kuangalia thawabu ya Mola wake, au ni mwangalio wa kusubiria idhini ya Allah mtukufu ya kuingia katika pepo. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, wayuhadhirukumullahu nafsahu. Hii ni aya 27 ya Suratu Ala Imran. Na anakuhadharisheni Allah mtukufu nafsi yake, bimaana, kwa maana yuhadhiru uqubatahu, anahadharisha na adhabu yake, anakuhadharisheni na adhabu yake. Yani makusudio hapa anakuhadharisheni Allah mtukufu adhabu yake, adhabu yake ni kali sana. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, nazala bihi ruhul aminu, ameteremka nayo hii Qur'ani roho muaminiwa, roho muaminiwa. Aya 193 sura Shuara. Bimaana, kwa maana nazala bihi Jibril, ameteremka nayo Jibril hii Qur'ani. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, walitusna ala aini, na ufanywe juu ya jicho langu. Sawa, utasema jicho, maana ya jicho la maana yake na maana iliyokusudiwa hii katika sura Taha aya 39, bimaana ala ilmi wa hifdhi, kwa maana kwa elimu yangu na hifadhi yangu, maana yake riaya ya Allah mtukufu. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake. Al-Qasas aya ya 88, bimaana illa huwa, isipokuwa Allah mtukufu mwenyewe, yani illa wajhahu illa dhatahu, kila kitu kitaangamia isipokuwa Allah mtukufu mwenyewe. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, fathamma wajhu llahi, basi huko ndiko kwenye uso wa Allah. Al-Baqara aya 115. Kwa maana unataka kuelekea kote kule, basi ndiko uso wa Allah uliko, bimaana fathamma Allahu, huko ndiko Allah aliko. Kwa maana Allah mtukufu ametakasika na sehemu maalumu ya kumwelekea. Utakakoelekea kokote kule, basi wewe unamwelekea Allah mtukufu. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, wajabqa wajhu rabbika, na utabakia uso wa Mola wako. Aya 27 Suratul Rahman, bimaana na maana yake iliyokusudiwa, wayabqa rabbuka, atabakia Mola wako, la ghairuhu, na sio chengine kisichokuwa yeye. Sawa. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili imekunjuliwa. Almaida aya 64, bimaana, kwa maana ni'matahu dunyawiya wal ukhrawiya, neema zake mbili za duniani na za akhira. Ni'matahu ad-dunyawiya wal ukhrawiya, au ni'matuhu wa qudratuhu, au neema yake na uwezo wake, daimatani, ni vyenye kudumu dum daima. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, matiyatun biyaminihi, mbingu ni zenye kukunjwa kwa kulia wake. Zumar aya ya 67, bimaana, kwa maana dhahibatun biqudratihi, ni zenye kuondoka kwa uwezo wake Allah mtukufu. Na yaminihi maana yake ni qudratihi. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, wal ardu jami'an qabdatuhu, na ardhi yote ni fumbato lake. Hii Zumar aya ya 67, kwamba ardhi yote itakuwa ni fumbato lake Allah mtukufu, bimaana qudratuhu itakuwemo katika uwezo wake Allah mtukufu peke yake. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, yaqbidu wa yabsutu, anashika, anakunja na kukunjua. Yaqbidhu wa yabsutu, anakunja na kukunjua. Al-Baqara aya 245, bimaana maana yake yuqtiru wa yuwassi'u, kwa maana anawakunjulia waja wake riziki zake, na vile vile ana wengine anawanyima riziki yake. Ni katika mitihani yake Allah mtukufu. Akikupa riziki, mtihani katika utajiri, Akikujalia fakiri mtihani katika ufakiri pia. Sawa, mote mja anatahiniwa katika kushukuru au kusubiri. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, ala ma faradtu fi jambillahi, kwa yale ambayo nimeyafanya vibaya katika upande wa Allah. Zumar aya ya 56, bimaana, kwa maana fi amrihi wa taatihi, katika amri yake na utiifu wake, yani nimepindukia mipaka katika amri yake na utiifu wake Allah mtukufu. Wa qaulihi, na neno lake, yauma yukshafu an saqin, siku utakapofunuliwa muundi, siku utakapofunuliwa muundi. Alqalam aya ya 42, bimaana, maana yake yauma shiddatil hauli, siku ambayo mambo yatakuwa ni mazito mno. Ndo makusudio yake. Waarabu wanatumia ibara hii kashfun an saqin, ta'biran an shiddatil hauli. Waarabu hutumia kufunuliwa muundi kwa kuelezea mambo kuwa ni mazito mno. Sawa. Wa huwa yaumul qiyama, nayo ni siku ya Kiyama. Fakashfu saqi fihi, kufunuliwa muundi ndani yake katika siku hiyo, kinayatun, ni kinaya an shiddati haulihi, ya uzito wa mazito yake siku hiyo. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, nuru samawati wal ardhi, kwamba Allah mtukufu ni nuru ya mbingu zote na ardhi, katika Suratu Nur aya 35, bimaana hadi man fihima, makusudi yake ni mwenye kuongoza waliomo ndani yake, kila aliyomo ndani yake mbinguni na ardhini, muongozaji ni Allah mtukufu. Sio kwamba Allah mtukufu ni nuru ya mwangaza, la, taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, falamma tajalla rabbuhu liljabali, pale alipojitokeza Mola wake kulitokezea jabali. Al-Arafi aya 143, bimaana, kwa maana tajalla liljabali ayatu rabbihi, jabali lilitokezewa na aya ya Mola wake. Sio kwamba Allah mtukufu alitokezea jabali, la, ni ishara yake Allah mtukufu na aya yake Allah mtukufu ndio iliyotokezea jabali. Sawa. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, ala arrahman ala al-arshi istawa, juu ya kiti cha enzi amekaa, amekalia kiti cha enzi juu, au ala al-arshi istawa, katika arshi amestawi. Taha ya 5, bimaana, maana yake staula bilmulki walqahri watadbiri, maana yake ametawalia kwa ufalme na kwa ushindi na kwa uendeshaji. Ametawalia mamlaka yake na ameshinda mamlaka yake na ni mwenye kusimamia mamlaka yake. Sawa. Waqad istaula ala alalami kullihi, kwani yeye amesimamia, ametawala ulimwengu wote. Fakhassa alarsha, basi ameihusisha arshi bidhikri, katika utajo, tashrifan lahu, kwa kuitukuza hiyo arshi, kuipa cheo chake hiyo arshi. Walikaunihi muhitan bijamiihi, na kwa sababu ye Allah mtukufu amevienea vyote, la ghaira dhalika, na si chengine kisichokuwa hicho. Liwujubi ghinahu, kwa sababu Allah mtukufu ni mkwasi asihitajia chengine. Wa inna Allaha lahuwal ghaniyul hamid, katika Quran, hakika Allah mtukufu yeye hasa ndiye mkwasi mwenye kusifika kwa sifa njema zote. Wa qaulihi, na neno lake Allah mtukufu, wakallama Allahu Musa taklima, na amemsemesha Allah mtukufu Musa usemesho, katika Sura Nisa 164, bimaana, kwa maana asma'ahu sautan khalaqahu afhamahu bihi alkalama, maanake alimsikilizisha sauti ambayo ameiumba Allah mtukufu, akamfahamisha kwa sauti hiyo maneno aliyotaka Allah mtukufu ayafahamu mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Na shekhe akaendelea kutuambia wa qurbihi min alkhalqi, na ukaribu wake na viumbe vyake, bimaana, kwa maana ilmihi bihim, Kwa maana ya kuwajua waja wake, sawa. Wasamaihi lidawahum, na kusikia kwake maombi yao, wa rahmatihi lahum, na rehema zake kwao, wa hifdhihi lahum, na hifadhi yake kwao, wa kaunihi fi kulli makanin wa zamanin, na kuwepo kwake katika kila sehemu na wakati. Yani makusudio yake annahu yahfadhuhuma, kwamba yeye anavihifadhi vyote hivyo. Sehemu, kila sehemu anahifadhi Allah mtukufu, na kila wakati unahifadhiwa na Allah mtukufu. Wala yaghibu an ilmihi shay'un minhuma, wala hakuna chochote kinachotoka nje elimu yake katika hiyo sehemu na wakati. Wala mimma fihima, wala kwa chochote ambacho kimo ndani ya sehemu na wakati. Fakaifa yaghibu anhu, basi vipi kipotee kwake. Wala yakunu illa biijadi wa hifdhihi, wala haiwezekani kuwa chochote kile isipokuwa kwa kupatishwa na Allah mtukufu na kwa kuhifadhiwa na Allah mtukufu. Wa kaunihi maa jamii al-ashyai, na kuwa kwake Allah mtukufu pamoja na vitu vyote, bimaana, kwa maana ilmihi bihima, kwa maana elimu yake kwa vyote hivyo. Wa qaulihi, na neno lake, inna Allah yastahi an yu'adhiba man ata'ahu, hakika Allah mtukufu anaona haya kumwadhibu mwenye kumtii. Kwa maana haya yote yaliokuja katika hadithi mingine haya, Bimaana, kwa maana ya taala, ametakasika na hilo. Hapa haipasi kusifika yeye na hilo la kumwadhibu mja ambaye anamtii. Na Sheikh akaendelea kutuambia wastihalatu kauni sifatihi dhatiya ghairahu, na kutowezekana kuwa sifa zake za kidhati ni vitu vingine visivyokuwa yeye. Inshallah hii ni darsa nyingine, itakuwa ni sehemu ya darsa ya 6 ya kitabu hichi. Tunamwomba Allah mtukufu taufiki yake katika mema anayoyaridhia na atuondoshe katika mabaya anayokasirikia. Na mpaka hapa ndugu yenu Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Faidika na Mawaidha. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.